Na kuitaka mamlaka hiyo kuacha kujiendesha kwa hasara. Rais Magufuli amesema hayo jijini Mwanza baada ya kushuhudia hafla ya utiaji saini mikataba minne ya ujenzi wa meli chelezo na ukarabati wa meli mbili za MV Butiama na MV Victoria, ikiwa ni jitihada za serikali kuimarisha huduma za usafiri na usafirishaji katika ziwa Victoria. Reginald Desika ameandaa taarifa hii.
Wakazi wa Mwanza wamefungua ukurasa mpya katika historia ya usafiri na usafirishaji majini baada ya kushuhudia hafla ya utiaji saini mikataba minne ya ujenzi wa meli mpya, chelezo na ukarabati wa meli ya MV Butiama na MV Victoria yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 152.
Kwa hiyo ni mambo makubwa sasa yanakuja katika mapinduzi ya usafiri wa majini ambao serikali ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli inaleta katika ukanda huu wa maziwa makuu.
Kutokana na jitihada hizo, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ameahidi kuwa na mazungumzo na Waziri wa Fedha, Waziri wa Viwanda na Biashara na wafanya biashara kushughulikia changamoto zinazowakabili wafanya biashara katika kuongeza mapato ya serikali.
Pale Kariakoo wana uwezo wa kupitisha makontena ya futi 40 300 kila mwezi. Nataka tukae, kwa sababu nimekutana nao wachache, wanasema kuna changamoto fulani.
Akizungumza baada ya kushuhudia hafla ya utiaji saini mikataba hiyo, Rais Dr. John Magufuli kwa mara nyingine amerejea kauli yake kuwa Tanzania ni nchi tajiri.
Nataka niwaambie ndugu zangu wana Mwanza na Watanzania kwa ujumla, tukiamua tutaweza. Na ndio maana tumeweza kukarabati meli hizi zote. Leo mmeona wenyewe tukisaini, kwa sababu hela ipo. Kandarasi hata wakianza leo, na ndio maana nilikuwa namueleza balozi, ikiwezekana wamalize kabla ya muda wake, na yeye akasema ndio maana amekuja hapa, akimaliza atazungumza na makandarasi awabane kisawasawa.
Dr. John Magufuli amewataka Watanzania kujiuliza maswali magumu na kuwataka kutafakari kilichoua viwanda na mashirika ya umma.
This country is supposed to be a donor country. Tulitakiwa sisi wao wanakuja kule tunawapa misaada wao. Kwa nini viwanda vya nguo vilikufa na walikuwa na viongozi wa Tanzania? Why? Hayo ndiyo maswali ya msingi tunatakiwa sisi tujiulize. Ukiwa kiongozi mkuu wa mkoa wa mahali fulani, labda Mwanza, jiulize kwa nini Mwatex haipo. Ukiwa huko Musoma, jiulize kwa nini Mtex haipo.
Aidha, Dr. Magufuli amewataka Watanzania kuchapa kazi kwa bidii ikiwa wanataka kufikia maendeleo ya kweli.
Lengo letu ni kuijenga Tanzania mpya yenye mwelekeo mpya kwa ajili ya maendeleo mapya kwa Watanzania wapya. Na ninatoa huu mshahara, sitatoa tena. Ujue sasa namna ya kuzalisha, na nataka nipate dividend. JKT imetengeneza faida, inatengeneza dividend. Leo wewe shirika la meli, ningekuwa na mitumbwi, mitumbwi inalipa kodi, sio ni dividend. Wewe hata dividend hamna.
Ujenzi wa meli hiyo itakayokuwa kubwa zaidi katika ziwa Victoria, ikiwa na uwezo wa kubeba abiria 1200, tani 400 za mizigo na magari madogo 20, inatarajiwa kukamilika ndani ya kipindi cha miaka miwili. Reginald Desika, TBC, Mwanza.
Naam, Rais Dr. John Magufuli amemteua Dr. John Jingu kuwa katibu mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, anayeshughulikia maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Jingu alikuwa mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Taarifa iliyotolewa na Ikulu imesema Dr. Jingu anachukua nafasi ya Sihaba Nkinga ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Wakati huo huo, Rais Magufuli amemteua Gabriel Malata kuwa kamishna wa kazi, ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi huo, Malata alikuwa mkurugenzi msaidizi kesi za madai, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Malata anachukua nafasi ya Hilda Kabisa ambaye uteuzi wake umetenguliwa.
Tuelekee huko China. Serikali ya China imeahidi kutoa dola bilioni 60 za Kimarekani kwa Afrika zitakazosaidia uwekezaji katika maeneo ya viwanda, miundombinu, ulinzi na afya kama mchango wake katika kuimarisha uhusiano kati ya China na mataifa ya Afrika. Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa jukwaa la ushirikiano kati ya Afrika na China, Rais Xi Jinping wa China amesema taifa la China lina dhamira ya kulinda uhusiano thabiti na nchi za Afrika. Ana Mwasioke anasimulia zaidi kutoka Beijing, China.
Pilikapilika katika jiji la Beijing, makao makuu ya China, ikiwa ni ishara kwamba ile siku iliyokuwa ikisubiriwa ya kufunguliwa rasmi kwa mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa jukwaa la ushirikiano kati ya Afrika na China imefika, ambapo Tanzania imewakilishwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Baada ya siku mbili za shughuli mbalimbali za utangulizi wa mkutano wa FOCAC, Rais Xi Jinping wa China anazindua mkutano huu kwa kutoa habari njema ya China kwa ajili ya kusaidia katika maeneo ya afya, miundombinu, viwanda, biashara na ulinzi na amani Afrika.
鼓励中国企业扩大对非投资，在非洲新建和升级一批经贸合作区，
Serikali ya China inahamasisha wawekezaji kutoka China kuongeza uwekezaji Afrika na kuzidi kupanua uhusiano wa kibiashara.
支 持非洲在2030年前粮食安全，
Tunaamini kwa pamoja malengo ya Afrika na China yatafikiwa vizuri.
非洲一道中非业现代化合作规划行动计划。
China na Afrika tutafanya maendeleo wote tuliojiwekea.
Kwa upande wake, mwenyekiti mwenza wa mkutano wa FOCAC, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, amesema Afrika inaendelea na jitihada za kuweka mazingira mazuri ya ushirikiano, hasa kwa kuimarisha utawala bora, demokrasia, utawala wa sheria na ulinzi na usalama.
Africa and China enjoy a rich history,
Afrika na China zinaendelea kufurahia uhusiano wa kihistoria.
a history that is characterized by friendship, cooperation,
Historia iliyounganishwa na urafiki wa muda mrefu, undugu na umoja, mshikamano na urafiki ulio mzuri zaidi.
and solidarity from times immemorial. We recall the historical visit of Chinese Premier Zhou Enlai to Africa in the
Hakika historia hii inatubeba zaidi na kutufanya kuendelea kuwa wamoja.
Aidha, mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, Rais wa Rwanda Paul Kagame, yeye amezungumzia umuhimu wa kutoa fursa kwa sekta binafsi katika uwekezaji, mipango thabiti ya miradi ya maendeleo na kuongeza juhudi katika utendaji kazi. Mkutano wa FOCAC umefanyika kwa mara ya tatu, ambapo mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2006 hapa hapa Beijing, Afrika Kusini mwaka 2015, na ulitanguliwa na kikao cha makatibu wakuu, kisha mawaziri na baadaye wakuu wa nchi na serikali. Ana Mwasioke, TBC, Beijing, China.
Mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Grace Magembe amewatoa hofu wazazi, walezi na wanafunzi kuhusu kinga tiba minyoo na kichocho iliyoanza kutolewa kwa watoto, akisema haina madhara kwa afya. Kauli hiyo Dr. Magembe inafuatia baadhi ya wazazi kukataa watoto wao kupatiwa kinga tiba hiyo kwa madai ya kuwepo kwa watoto waliopata matatizo ya kutapika, kuharisha na wengine kuzimia kwa kile kinachoelezwa kuwa ni madhara yanayotokana na kinga tiba hiyo. Samahela amefuatilia kwa karibu na ifuatayo ni taarifa yake.
Licha ya baadhi ya wazazi au walezi kuzuia watoto wao kushiriki zoezi la utoaji kinga tiba kwa watoto hususan walioko shule ya msingi kwa kile kinachoonekana kuwa ni kukosekana kwa elimu sahihi ya kinga tiba hiyo, TBC imebaini wengi wa watoto waliopewa dawa hiyo wapo salama. Baada ya kuwepo kwa malalamiko kuhusu uwepo wa matukio ya watoto kuzimia, kuharisha, kuwashwa, kutapika au kuishiwa nguvu baada ya kupewa kinga tiba, kamera ya TBC imezunguka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ikiwemo shule ya msingi Bunge, St Joseph na Kisutu ili kupata kinaga ubaga wa hali ilivyokuwa.
Katika watoto 2170, watoto 1900 na kidogo wamebahatika kupata hizo dawa. Watoto 10 tu ambao ndio kidogo walipata tatizo, na kwa mujibu wa maelekezo ya madaktari ni kwamba ikitokea mtoto amepata matatizo kama hayo ni kwamba tayari ana vimelea vya hayo magonjwa.
Ni lazima tupate kwanza taarifa za mzazi.
ili tuweze kumpa hiyo chanjo.
Na mzazi akikataa?
Inabidi sasa sisi tumuelimishe mzazi.
Chanjo hii haikuleta athari yoyote kwa watoto wetu. Nimemwona mtoto mmoja wa darasa la pili, yeye pale alipokuwa anameza tu ile dawa. Alipomeza tu, sasa nafikiri ilikuwa kama kidonge kikubwa kidogo kwake, kwa sababu wale ni wadogo wadogo. Kwa hiyo akashindwa kuimeza, kama vile akawa ametapika.
Katika kuchunguza jambo hili, kamera ya TBC ikazungumza na baadhi ya wanafunzi ili kujua kilichotokea baada ya kutumia tiba hiyo.
Nilijisikia vibaya, nilitembea nikafika pale nikadondoka, nikazimia, watu wakanokota, wakaanza kunipepea pepea, ndo nikaamka, nikawapa namba ya simu ya mama, nikampigia mama, wakale mama akaja kunipeleka hospitali, nikawekewa drip 2. Nilijisikia vizuri,
Au kupata shida yote?
sikupata shida.
Lakini nikaona ni vyema tumtafute mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Minyoo tumbo hii, mtoto akipata minyoo tumbo, kwanza hii minyoo tumbo inanyonya damu. Kwa hiyo mtoto ambaye anakuwa na upungufu wa damu kwa maana ya anemia, anakuwa anachoka sana, lakini pia hawezi kuwa na concentration kwenye masomo, anakuwa anasinzia sinzia. Lakini ikifikia hali kwamba ile minyoo tumbo imekuwa mingi, utumbo unaweza kupasuka. Dawa hizi ni salama, zimethibitishwa na Wizara yetu ya Afya, zimethibitishwa na TFDA, zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani.
Zoezi la kutoa kinga tiba ya minyoo ya tumbo na kichocho kwa watoto wa miaka 5 hadi 14 limeanza mwishoni mwa mwezi uliopita na watoto 680,000 katika shule zaidi ya 700 za jiji la Dar es Salaam zinahusika. Mtazamaji, wanafunzi wa shule ya msingi Bunge katikati ya jiji la Dar es Salaam, wanafunzi wa darasa la 4, wanafunzi hao wanaonekana wanaendelea na masomo vizuri tu baada tu ya kumaliza zoezi la kupatiwa chanjo ya minyoo pamoja na kichocho kama ambavyo unaweza ukawaona. Kutoka shule ya msingi Bunge katikati ya jiji la Dar es Salaam, Samaela.
Walimu wawili wanaotuhumiwa kusababisha kifo cha mtoto Sperius Radius katika shule ya msingi Kibeta, manispaa Bukoba, mkoani Kagera wamefikishwa katika mahakama ya hakimu wa wilaya ya Bukoba. Watuhumiwa hao Mwalimu Respicious Mutazangira pamoja na Harriet Gerard wamefikishwa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi John Kapokoro na kutakiwa kutojibu lolote kwa vile mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi inayowakabili. Charles Mwebea na taarifa zaidi.
Majira ya saa 4 asubuhi, pilikapilika zikiendelea katika mahakama ya wilaya ya Bukoba, lakini kesi inayosubiriwa na wengi hapa ni ile ya mauaji aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya msingi Kibeta, Spelius Eradius. Watuhumiwa katika kesi hiyo, Respicious Mutazingira, mwalimu anayedaiwa kutoa adhabu ya viboko iliyosababisha kifo cha mwanafunzi huyo, na mshtakiwa wa pili Harriet Gerard, mwalimu anayedaiwa kupotelewa mkoba ambao unadaiwa kuwa chanzo cha adhabu kwa Eradius. Walimu hao wamefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Bukoba na kutakiwa kutojibu chochote. Mwendesha mashtaka wa serikali katika kesi hiyo ya mauaji ya kukusudia, Athmani Kirati, anasema upelelezi katika kesi hiyo ya namba 18 ya mwaka 2018 tayari umekamilika.
Tayari upelelezi wa shauri hili umekamilika kwa 100%. Umekamilika kwa 100% na tayari kama ofisi tumekwisha fanya maamuzi kwamba washtakiwa hao wajibu haya mashtaka pia Mahakama Kuu ambayo ndio ina mamlaka ya kusikiliza kesi yao. Na tunategemea pengine leo mchana au kesho asubuhi tutayafungua rasmi Mahakama Kuu. Baada ya hapo tutakuwa tunasubiri taratibu tu za kimahakama za kusikilizwa kwa shauri hilo.
Watuhumiwa hao wawili wamerudishwa rumande hadi tarehe 17 mwezi huu kesi hiyo itakapotajwa tena. Charles Mubea, TBC, Bukoba.
Serikali imeombwa kuongeza nguvu kupambana na wafanyabiashara wanaoingiza sukari nchini kinyemela kwa kuwa wanasababisha viwanda vya ndani kukosa soko. Wito huo umetolewa na viongozi wa kiwanda cha sukari cha Kagera walipozungumza na naibu waziri wa kazi, ajira na vijana Anthony Mavunde aliyefika kiwandani hapo na kushuhudia mlundikano wa sukari katika maeneo mbalimbali ya kiwanda na kuwalazimu kupanga sukari nyingine nje ya maghala. Taarifa zaidi na Elisha Elia.
Lengo la nchi kufikia uchumi wa kati unaochochewa na viwanda ifikapo mwaka 2025 limeitikiwa kwa mlengo chanya kwa wawekezaji mbalimbali kuanzisha na kupanua viwanda ili kufanikisha azma hiyo. Miongoni mwa viwanda vilivyoonyesha kuitikia wito huo ni kiwanda cha sukari Kagera kilichoboresha mitambo ya uzalishaji pamoja na kupanua mashamba ya miwa. Lakini kiwanda hicho kinakumbana na changamoto ya wingi wa sukari kutoka nje Na hivyo inayozalishwa kiwandani hapo kulundikana kwa kukosa soko. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya kiwanda cha sukari Kagera, Saif Saif, amemweleza naibu waziri wa kazi, ajira na vijana Anthony Mavunde aliyefika kiwandani hapo kuwa maghala ya kutunzia sukari yamejaa na kuwalazimu kuanza kutunza maeneo ya nje, hali inayoweza kusababisha uharibifu wa bidhaa hiyo.
Na licha ya kuwa umetupa hamasa kubwa ya kuendelea kutoa ajira na tunakushukuru kwa msimamo wako, lakini tutaendelea kuiomba serikali kwa juhudi zote ilizofanya, lakini iweze kuendelea kuhakikisha inaziba mianya ya huu uovu unaoendelea, sukari bado kuwa inaingia.
Naibu Waziri Mavunde, baada ya kushuhudia shehena ya sukari katika maeneo mbalimbali ya kiwanda hicho, akaahidi kwa kushirikiana na wizara husika kushughulikia haraka tatizo hilo ili kuokoa ajira za wafanyakazi.
Kwa kweli jambo hili nimeliona, na sisi ndani ya serikali tutakwenda kumshirikisha waziri wa viwanda tuzungumze ndani ili tuone namna bora ya kuweza kuiokoa hali hii ili viwanda vyetu vya ndani visipate tabu ya kukwama uzalishaji, lakini vile vile watu wetu wasipoteze nafasi zao za ajira, kwa sababu kiwanda hiki kikisimama maana yake unakwenda kusimamisha maisha ya watu takriban 42,000 ambao ni jambo sio dogo katika mzunguko wa maisha yetu ya kila siku.
Kiwanda cha sukari cha Kagera kina mashamba ya miwa yapatao eka 35,000 na kinazalisha zaidi ya tani 400 za sukari kwa siku, huku kikiwa kimeajiri wafanyakazi 7,000 wa ajira ya moja kwa moja. Mimi ni Elisha Elia wa TBC.
Naam, tuelekee huko jijini Dodoma. Mkutano wa 12 wa bunge unatarajiwa kuanza kesho jijini Dodoma, na miongoni mwa shughuli zitakazofanyika katika mkutano huo ni kiapo cha uaminifu kwa mbunge mteule wa jimbo la Buyungu Christopher Chiza. Tupate taarifa zaidi.
Mkutano wa 12 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mswada wa sheria wa Dodoma kuwa makao makuu ya nchi ni miongoni mwa miswada mitano ya serikali inayotarajiwa kupitishwa.
Ukiangalia Dodoma ni center, mikoa yote ya Tanzania hapa ndio center, na ni rahisi kabisa kufikika kwa kila watu kutoka mikoa tofauti tofauti.
Kwanza mpaka sasa hivi Dodoma haina shida ya maji, maji ni ya kutosha. Kwa hiyo natumaini jinsi jiji litakavyokuwa na maji yataongezwa pia. Ila mpaka sasa hivi tunavyozungumza Dodoma haina shida ya maji.
Kwanza miundombinu ambayo sasa hivi serikali kupitia bajeti ya mwaka jana ambayo tumeipitisha inafikiria kuweka itawezesha mji huu kuwa mji wa kisasa kuliko miji karibu yote Afrika. Lakini pia hata miundombinu ambayo ipo, hakuna sehemu ambapo tumeona kwamba shughuli za serikali zimekwama kwa sababu ya miundombinu.
Na shughuli za kiserikali zote zitakuwa Dodoma. Kwa sisi tunaamini kwamba serikali yenyewe kwanza ijitathmini kwa kuongeza budget. Tukumbuke kwamba sasa hii halmashauri itabidi iwe na pesa nyingi ili iweze kupokea watu wengi zaidi.
Baadhi ya wakazi hapa Dodoma wanasema kwamba kitendo cha Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, fursa zitafunguka maradufu na ule msemo wa kampa kampa tena utadhihirika hapa.
Ni kwamba hapo tunasema kampa kampa tena, yaani na kwamba kipato ulichokuwa unakipata sasa inaongezeka zaidi. Ya kazi yangu ni kuendesha bajaji. Kutokana na tangazo la Mheshimiwa Rais kwamba Dodoma imekuwa jiji, ni kwamba sisi wajasiriamali kipato kimeongezeka.
Unajua siku zote hapo mwanzo ilikuwa jiji manispaa, lakini sasa hivi limekuwa jiji. Naamini ya kwamba pindi linapozidi kuwa makao makuu, na mimi pia sitakuwa hapa tena nilipo.
Kazi sasa hivi zimekuwa nje nje, kila mmoja sasa hivi analinda kazi yake jinsi alivyo. Kwa hiyo mabadiliko yanakuja kutokana na uongozi wetu uliopo madarakani, unaturahisisha mambo mengi sana sasa hivi.
Bunge hili litadumu takriban wiki mbili, na miongoni mwa miswada mingine ambayo itajadiliwa na bunge hili ni mswada wa sheria wa bodi ya kitaalamu ya walimu Tanzania mwaka 2018, mswada wa sheria wa marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 ya mwaka 2018 na namba 3 ya mwaka 2018, pamoja na mswada wa sheria wa marekebisho ya sheria ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta ya binafsi ya mwaka 2018. Mimi ni Fatma Matulanga, TBC, Bungeni Dodoma.
Namna tufanye usahihi kidogo wa taarifa ile ya kwanza ya kutoka huko mkoani Mwanza.
Ya Rais Dr. John Magufuli kuahidi kutoa zaidi ya shilingi bilioni 3 kulipa malimbikizo ya mishahara ya wafanyakazi wa mamlaka ya bandari nchini TPA. Usahihi ni kwamba ahadi hiyo inawalenga wafanyakazi wa kampuni ya huduma za meli nchini na CTPA. Naam, kwa masahihisho hayo ndiyo tunahitimisha taarifa hii ya habari za kitaifa. Taarifa nyingine ya habari ni hapo kesho saa 12 kamili na saa 1 asubuhi katika Jambo Tanzania. Jina langu naitwa Asha Haji, alamsik.